TIPER sio kampuni ya mafuta kwamba ya kuagiza na kutunza na kuuza mafuta. Ni kampuni ambayo inajihusisha na utunzaji wa mafuta. Kwa hiyo wamiliki wa hayo mafuta ni makampuni ya mafuta. Sisi ni watunzaji na kwenye bahari zetu tuna mafuta mengi ya hapa nchini, kuna mafuta yanayokwenda nje ya nchi. Tuna mafuta ambayo tunasema ni free, ambayo yameshalipiwa kwa waagizaji, yako tayari kuchukuliwa kwa ajili ya matumizi, na kuna baadhi ya mafuta ambayo yanasubiri kulipiwa ili yaweze kutolewa, na ndio mfumo wetu wa uendeshaji. Kwa hiyo wakati wowote ule, sio tu leo, hata tukizungumzia miaka mitatu nyuma, hali ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi hakuna mabadiliko yoyote ambayo tumeona ambayo sio ya kawaida. Niseme kwamba suala la DP World mimi siwezi kulizungumza kwa kina kwa sababu sina ufahamu nalo. Lakini kama walivyosema viongozi wetu kwamba ni jambo ambalo liko katika hatua za awali mno. Ni mazungumzo tu baina ya nchi na nchi, bado hawajafikia sehemu ya kufikia kuzungumzia mikataba, okay, kwa undani. Kwa hiyo nisingependa kulizungumzia kwa sababu sijajua bado ni mikataba ipi na whether itahusisha sekta ya mafuta ama la, na kama itahusisha ni kwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi nashauri tuwe na subira tupate maelekezo zaidi wakati ambapo maendeleo ya hili jambo yatakapokuja. Tumejipanga kuongeza ufanisi, tumejipanga kuongeza tija na faida. Kwa hiyo tuna imani kwamba mwaka unaokuja tunaweza tutatoa zaidi ya hivyo, pengine maradufu. Tutajitahidi tuweze kufanya hivyo.